بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، له الحمد في الأولى والآخرة وهو العلي العظيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Bado tuko tunaendelea na darsa yetu ya Asiratu Nabawiyya kupitia kitabu Nurul Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin cha Sheikh Muhammad Al-Khudhari rahimahullahu ta'ala. Na leo tutaanza kwenye sariyatu Hamzata ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf radiyallahu anhu. Naam, iqra. Barakallahu fikum. Sariyatu Hamzata ibn Abd al-Muttalib, kikosi cha Hamza ibn Abd al-Muttalib radiyallahu anhu, kikosi cha Hamza ibn Abd al-Muttalib radiyallahu anhu. Hamza ni ami yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baba yake Mtume sallallahu alayhi wasallam na Hamza ni ndugu, wote ni watoto wa Abdul Muttalib, Abdullah ibn Abdul Muttalib na Hamza ibn Abdul Muttalib na Al-Abbas ibn Abdul Muttalib na Abu Talib ibn Abdul Muttalib, kadhalika Abu Lahab ibn Abdul Muttalib. Abu Lahab ni ammi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni ndugu yake Abdullah, baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, baba mama zao tofauti. Abu Lahab na Abdullah baba yao ni mmoja, wote baba yao ni Abdul Muttalib ibn Hashim, wote hao, lakini mama zao ni tofauti. Kwa ni ammi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Lahab. Kwa Hamza ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na wamenyonya pamoja. Kwa ni ammi yake na ndugu yake katika radhaa. Na ndio maana alipopewa ushauri Mtume sallallahu alaihi wasallam amuoe binti wa Hamza, akasema Hamza ni ndugu yangu katika kunyonya, kwa hiyo siwezi kumuoa binti yake. Alikataa kumuoa binti wa Hamza. Ni mtu wa karibu sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa wakipendana sana, na alikuwa ni mtu wa kikweli kweli, kwa maana alikuwa ni mtu shujaa, na amemnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mawaqifu mbalimbali dhidi ya adha za Makuraishi. Lakini katika masahaba waliokufa mapema kabisa, kwa sababu aliuawa katika vita vya Uhud, na alihuzunika sana sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alihuzunika, alipatwa na huzuni kubwa kwa kuuawa ammi yake Hamza radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Lao angelikuwa anamiliki katika jambo kitu chochote, basi pengine lisingetokea hilo, lakini al-amru biyadillah azza wa jalla, jambo liko katika mkono wa Allah azza wa jalla. Wa kana amru Allahi qadaran maqdura, kwa hakuweza kuzuia. Nasema lao angekuwa anamiliki jambo katika mkono wake, basi Hamza asingekufa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na sharafu yake na utukufu wake na kuwa yeye ndiye afdalul khalq, bora wa viumbe, Afdalu man wati'a athara sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini laysa laka min al-amri shay'un, huna wewe katika amri kitu chochote. Al-amru biyadi Allahi azza wa jalla. Kwa hiyo akamkosa ammi yake Hamza mapema kabisa. Sasa watu wamehamia Madina, mwanzo kabisa katika kuanza mapambano dhidi ya washirikina anamtoa ammi yake Hamza ibn Abdul Muttalib kwamba ongoza kikosi hiki, nenda. Anaeleza hapa, anasema fa fi shahri Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, arsala ammahu Hamzata ibn Abdul Muttalib, Mtume sallallahu alaihi wasallama alimpeleka, alimtuma ammi yake Hamza ibn Abdul Muttalib fi 30 rajulan min almuhajirin, akiwa pamoja na watu 30 katika muhajirin, akiwa pamoja na watu 30 katika muhajirin, kikosi kamili cha chaitwa saria. Kwa hiyo wewe ndio utakayekuwa kiongozi wa kikosi hiki. Wa'aqada lahum liwaa abyada, na akawafungia wao bendera nyeupe, akawafungia wao bendera nyeupe. Kile kikosi kikao kimepewa bendera na bendera yenyewe ilikuwa ni nyeupe. Hamalahu Abu Marthadin, ambayo aliibeba bendera hiyo Abu Marthad ibn Marthad bin Abi Marthad Al-Ghanawi. Huyu ni Abu Marthad Al-Ghanawi, halifu Hamzata, mwenye kula kiapo na Hamza, amekula kiapo na Hamza cha kunusuriana. Abu Marthad radhiyallahu anhu. Kwa nini alitumwa kwenda huko? Asema liya'tarida 'iran liquraish, ili kwa ajili ya kuukinga na kuuzuia au kuutokezea msafara wa biashara wa Kiquraish. Kama tulivyosema, al-'ir ni msafara wa kibiashara, unaitwa al-'ir, na msafara ukiwa ni wa silaha unaitwa an-nafir. Kikosi cha vita kinaitwa an-nafir. Kwa ir ni ghairu dhati shauka na an-nafir ni dhatu shauka, kama ilivyokuja katika Qur'an. Kwa hiyo liya'taridha iran liquraish, ili autokezee msafara wa chakula au msafara wa biashara wa Makuraish, aibatun au aibatan min ash-Sham, hali ya kuwa msafara huu ni wenye kurudi kutokea Sham. Washafungasha vyakula, wanatoka Sham wanakwenda Makka. Kwa hiyo kabla hawajakatiza pale lazima wapite Madina, hata kama watapita kwa njia ya sahili al-bahri, sehemu za Yambu au wapi, lakini ni Madina, lakini ndio njia zao. Wakati mwingine upita kwa sahili al-bahri, kwenye mwambao wa bahari, lakini karibu na Madina. Yambu si mbali na Madina. Kwa hiyo wakatumwa waende wakaukinge msafara ule usipite. Fiha, yuko katika msafara huo, fiha, yuko katika msafara huo Abu Jahl, yuko Abu Jahl Amru ibn Hisham al-Makhzumi. Amru ibn Hisham al-Makhzumi ni Abu Jahl maarufu, ametangaa kwa hilo, kwa jina hilo, amebandikwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa hii kunia ndiyo lakabu yake, isharan lidhamm, kwa sababu wenyewe wakamuita Abu al-Hikam. Yuko ni mtu kwa wao ana akili nyingi sana na mipango mingi, lakini mipango yake ni ya kuizuia haki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akambandika jina la Abu Jahl, kama vile alivyobandikwa ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitwa Abu Lahab. Qur'ani ikamtaja kwa jina la Abu Lahab. Watu wengi hapa kiuliza Abu Lahab ni nani, hawajui ile, wajua ile Abu Lahab iliyotajwa kwenye Qur'an. Ndio katanga hivyo hivyo Abu Lahab. Tabbat yada Abi Lahab wa tab. Aitwa nani? Ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani anajua? Mpaka jina limetoweka jina lake. Abu Lahab aitwa nani?
Abdul Uzza, sio al-Izza, Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib jina lake, Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf. Lakini nani anajua Abdul Uzza? Watu wote wajua Abu Lahab. Ni jina limebandikwa na Qur'an. Na Mtume swalla sallam naye akamuita Amr bin Hisham al-Makhzumi, akamuita Abu Jahl. Mpaka watu wote awamu almuslimin wengine wajua Abu Jahl, hawajui jina la Amr bin Hisham, ila kwa wale waliofuatilia masala ya tarikhi. Leo ni katika Bani Makhzum. Banu Makhzum ni watu ni katika makabila au koo kubwa za Kikureishi pale Makka. Banu Hashim, Banu Umayya, Banu Makhzum na wengineo kina Bani Adi, wote Makuraishi hao. Sasa Amr bin Hisham ni katika jamaa wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini yeye ni katika Banu Makhzum. Ndiye alikuwa akiuongoza msafara huo wa chakula au wa biashara wa Makuraishi. Fiha, yumo katika msafara huo Abu Jahl. Tumesema jina lake ni Amr bin Hisham. Wa 300 min ashabihi almushrikin, na watu 300 miongoni mwa wenzake katika washirikina. Fasara Hamzatu hatta wasala sahil albahri, akaenda Hamza mpaka akafika ufukwe wa bahari, katika ufukwe wa bahari, min nahiyati al-Ais, katika upande wa al-Ais. Fasadafa al-ira hunak, akakutana na msafara wa chakula huko, akakutana na msafara wa chakula wa Makuraishi ule, akaukuta huko. Falamma tasafa au tasafa, hivi sawa, yatasafa, sawa, tasafa yatasafa, ndio hivyo. Ikiwa kwa alifu itakuwa ni masala ya atasafi, kusafishiana nia, lakini tasafa ndio maana as-safa was-safat. Leo ingekuwa ni kwa lamu mutallal ingekuwaje? Was-safayat. Alikuwa nataka tupate nukta tunatija hapa. Kuna tofauti baina tasafa kwa alif mwisho na tasafa. Tasafa wamepanga safu, wamekutana kwa safu, na tasafa ay takhalasa bainahum, yani wamesafishiana baina yao. Hiyo takiwa msichanganye. Kwa ile tasafau nyingine na tasafu ni nyingine, maana zinabadilika na
Maradhi yake ni ilikuwa ni
yatasafau kama vile tahada tahadau.
kwa mabadiliko
الأمر واضح. فلما تصافوا للقتال, wakati walipopanga safu kwa ajili ya mapigano. Falamma tasafu lilqitali, wakati walipopanga safu kwa ajili ya vita, kwa ajili ya kupigana. Hajaza baina alfariqaini Majdi ibn Amr al-Juhani, alizuia baina makundi mawili, mtu mmoja akiitwa Majdi ibn Amr al-Juhani. Faata'uhu wansarafu, wakamtii na wakaondoka, kwa sababu kule kuna watu 300, huku kuna watu 30. Waislamu wako 30, wale mushrikuna kule wakiongozwa na Abu Jahli wako 300. Majdiyu ibn Amri al-Juhani akaengeka, jamaa msipigane bwana, hapana bwana, vita basi, bwana, wakamtii basi basi, wansarafu wakaondoka. Wakafa Allahu almu'minina alqital, lakini hatujui ingetokea nini. 10 kwa 1. Pamoja na kwamba ni al-ir ni msafara wa kubeba chakula na biashara, lakini walikuwa hawatembei bila silaha. Sema hawakutoka kwa ajili ya vita, lakini wanatembea na silaha wakijua njiani kuna hiki, kuna hiki, kuna dharura. Mwarabu hawezi kutembea bila Ya kubeba upanga. Lazima atembee na jambia lake na upanga wake, na huku ana kinana imejaa mishale. Jumba la mishale ile limekuwa mgongoni, limejaa mishale na mingine amehifadhi kwenye ngamia. Jambo lolote likizuka, basi atachomoa upanga wake na atachomoa mishale yake. Na ni watu mashujaa wameandaliwa kwa ajili ya vita. Wengi wao wana shabaha, akipiga hakosi. Mashujaa kina Abu Jahli wote ni mashujaa wa kupigana. Kina Abu Sufyan wote ni watu mashujaa wazuri kabisa kwenye mapambano. Sasa si jambo hai ni mtu akaona labda wale walitoka watu 30 mashujaa, lakini kuna watu 300. Kwa Majdi bin Amr al-Juhani aliingia katikati. Jamaa basi bwana, msipigane bwana, nyinyi ndugu bwana. Yani maneno kama haya. Faata'uhu wansarafu, wakamtii na wakaondoka. Washakara alayhi salatu wassalamu Majdiyan, akamshukuru Mtume alayhi salatu wassalam Majdi ala amalihi, juu ya amali yake hiyo. Lima kana min qillati adadi almuslimin, kwa kile kilichokuwa kimepatikana kutokana na uchache wa idadi ya Waislamu, wa kathrati aduwihim, na wingi wa maadui zao au maadui wao. Hiki kinaitwa kikosi cha Sifi al-Bahr, wa kathrati aduwihim, na wingi wa maadui wao. Naam. Tayib. Sariyatu Ubaidata ibn al-Harith ibn al-Muttalib ibn Abd Manaf. Mtu mwingine huyo Ubaida ibn al-Harith. Al-Harith ni mtoto wa Al-Muttalib. Muttalib ni ndugu yake Hashim. Muttalib ni ndugu yake Hashim na ndugu yake Abd Shams na ndugu yake Naufal. Hao ni watoto wanne wa Abd Manaf. Abd Manaf alikuwa na watoto wa kiume wanne. Hashim au Abd Shams ndiye baba yake Umayya, na kwake yeye ananasibishwa Banu Umayya. Abd Shams ibn Abd Manaf katika watoto wake ni Umayya. Umayya katika watoto wake ni Harb. Harb katika watoto wake ni Abu Sufyan ambaye ni Sakhar. Sawa. Na Al-Muttalib katika watoto wake, wala Al-Muttalib katika watoto wake ni Al-Harith. Al-Harith ndiye alimzaa huyu Ubaida. Al-Harith bin Abd al-Muttalib ibn al-Muttalib, sio Abd al-Muttalib, ibn al-Muttalib. Wanasema Al-Muttalib jina lake alikuwa akiitwa Shaybatul Hamd. Shaybatu al-Hamd ndio Al-Muttalib. Amelelewa Shayba ni Abd al-Muttalib, babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndiye alimlea babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Shaybatul Hamd, akaitwa Abdul Muttalib, mtoto wa ndugu yake ambaye ndugu yake ni Hashim. Kadhalika kuna Naufal na kadhalika kuna Abd Shams. Wote hawa ni watoto wa Abd Manaf. Sasa Ubaida ndugu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanaungana na Mtume kwa nani? Kwa Abd Manaf. Anaungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Abd Manaf, lakini huyu yuko juu kwa daraja. Sawa? Kwa maana anakuwa yuko katika daraja ya ammi vile vile, kama alivyokuwa Hamza ibn Man ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf na Ubaida ibn al-Harith ibn al-Muttalib ibn Abd Manaf. Lakini tukiona mathalan Hamza ibn Shayba, Shaybatul Hamd, sawa, ibn Hashim ibn Abd Manaf, na Ubaida ibn al-Harith ibn al-Muttalib ibn Abd Manaf. Kwa anakuwa huyu kidaraja ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sawa. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimuona Ubaida ni ammi yake. Sawa. Na wote wanaungana kutoka kwa Abd Manaf. Kwa tunasema ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa daraja. Barakallahu fikum. Wa fi Shawwal, Na katika mwezi wa Shawwal, yani mfungo mosi, arsala Ubaida ibn al-Harith ibn Abd ibn al-Muttalib ibn Abd Manaf fi 80 rakiban min al-muhajirin. Arsala Ubaida ibn al-Harith ibn al-Muttalib ibn Abd Manaf, alimpeleka, alimtuma Ubaida ibn al-Harith ibn al-Muttalib ibn Abd Manaf fi 80 rakiban, pamoja na watu 80 min almuhajirin, katika muhajirin. Kikosi hiki kilikuwa na watu 80. Waqada lahu liwaan abyad, na akamfungia yeye bendera nyeupe. Hamalahu Mistahu ibn Uthatha, aliyoibeba Mistah ibn Uthatha, liya'taridha 'iran liquraish, ili autokezee msafara wa chakula wa Makuraish. Fiha mi'ata rajulin, hali ya kuwa fiha, hali ya kuwa wamo katika msafara huo watu 200. Fawafau al-ira bibatni Rabigh, wakaukuta msafara katikati ya bonde la Rabigh. Akaukuta ule msafara katikati ya bonde la Rabigh, sehemu iko baina Abwa na Juhfa kwa kiasi cha maili 10. Juhfa ndo kwenye miqati ya watu wa Sham, kuna sehemu inaitwa Rabigh. Kwa hiyo wakawakuta hapo. Fakana bainahuma ar-ramu bin-nabal, an-nabal wal-nabl bin-nabal. Kukapatikana baina yao kutupiana vyembe, mishale yani. Kukapatikana baina yao arrami, kutupiana bin-nabal kwa vyembe, yani wakawa wanarushiana mishale, wanatuma na hivyo hivyo. Thumma khafa almushrikun an yakuna lilmuslimina kaminun fanhazamu, kisha wakaogopea washirikina kuwa wana Waislamu kujificha, yani kuna wengine wamejificha wakakimbia, kwa maana waliogopa wakakimbia. Walam yatba'uhum almuslimun, na hawakuwafuata wao Waislamu. Wafarra min almushrikin ila almuslimin, na akakimbia kutoka kwa washirikina kwenda kwa Waislamu Al-Miqdad ibn al-Aswad wa Utba ibn Ghazwana, au wakakimbia kutoka kule wakaja huku. Wakana qad aslama, na walikuwa wameslimu. Wa kharaja liyalhaqa bilmuslimin, na walitoka ili waungane na Waislamu kwa sababu walizuiliwa kule. Sasa ikapatikana fursa, wale walipokimbia wao wakaenda zao kwa Waislamu. Al-Miqdad ibn al-Aswad na nani na Utba ibn Ghazwan radhiyallahu anhuma. Naam.